Niufananishe na nini ufalme wa mbinguni? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika Zaburi ya 121 tunakuta maneno haya: nainua macho yangu kutazama milima, je, msaada wangu utatoka wapi? Hilo ni swali muhimu ambalo lakini mwanadamu anaweza kulitafutia majibu kwa namna mbalimbali. Mara nyingine mwanadamu anatafuta majibu au msaada kwa kujiaminisha kwa wanadamu wengine. Sawa, lakini hilo halitoshi. Mzaburi anaendelea anasema, msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Na huo ndio mwelekeo sahihi, kujiaminisha kwa Mungu na sio kwa mwanadamu. Taifa la Israeli lilipitia vipindi mbalimbali vya magumu. Wakati mmoja lilinyenyekeshwa na mfalme wa Babeli ambaye pamoja na kuwachukua Waisraeli mateka, waliobaki aliwabana wawe wanamlipa kodi. Mfalme mmoja wa Israeli akatafuta kujinasua, akaenda kutafuta urafiki au ushirika kwa Wamisri. Na hilo lilipotokea, mfalme wa Babiloni akawavamia na kuwapeleka karibu wote uhamishoni. Kule uhamishoni walionja adha, walionja kudhalilishwa, walionja hali ya kuwa watumwa. Na ni katika hali hiyo sala, nainua macho yangu kutazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Ndipo sala hiyo inakuwa na maana. Mungu ni mwaminifu na Mungu hawatupi watu wake, hasa wanapojiaminisha kwake. Na katika uaminifu wake Mungu alimuibua Nabii Zakaria, Nabii Ezekieli, akawapatia watu habari ya matumaini huku akiwa ugenini. Na ujumbe wa somo letu la kwanza leo ni sehemu ya ujumbe wa faraja ambao Nabii Ezekieli aliwatangazia watu wa Mungu. Mungu anaahidi kukichukua kitawi kidogo na kwenda kukipandikiza katika mlima mtakatifu, kitawi ambacho kitaota, kitakita mizizi na ambacho kitakuwa mti mkubwa. Kitawi hicho ni taifa la Israeli ambalo linaahidiwa mwanzo mpya, mwanzo mpya kama taifa la Mungu, mwanzo mpya kama taifa teule, mwanzo mpya kama taifa pendwa na pendelevu. Na kweli katika uaminifu wake Mungu alitekeleza hicho alichokitoa Kupitia nabii Zakaria Ezekieli aliwajalia watu wake kurudi katika nchi yao na kuanza tena upya. Ila utimilifu wa ahadi ya Mungu utapatikana katika Kristo. Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu, aliyekubali kujinyenyekesha akautwaa ubinadamu wetu kusudi atuzawadie umungu wake. Kwa njia ya Kristo sisi tumepatanishwa, tumefanywa kuwa taifa jipya la Mungu, taifa teule na warithi wa ufalme wa mbinguni. Kwa urithi wa ufalme wa mbinguni tunastahilishwa na Kristo aliyejishusha, akajinyenyekesha, akakubali kuteswa, kufa na kufufuka. Na kwa njia ya ufufuko wake sisi tumewekwa au tumepewa uwepo kama kanisa. Na kama wanakanisa basi tujitambue kama wana wa Pasaka. Leo hawa vijana walio mbele yetu watampokea tena Roho Mtakatifu. Nimesema tena. Walishampokea Roho Mtakatifu mara ya kwanza walipobatizwa. Leo wanampokea tena wakamilishwe katika neema ya ubatizo. Wapewe nguvu, wapewe uthubutu, wapewe msukumo wa kuishi imani yao, wa kumshuhudia Kristo, wa kuwa manabii wa kweli. Napenda kusisitiza hilo la kusema manabii wa kweli. Katika zama zote wamekuwepo manabii wa kweli na manabii wa uongo. Mathalan, siku hizi utasikiliza hapa Tanzania, mtu anaenda kulala, anaamka asubuhi, anamtangazia mke wake, nimepandikishwa unabii, nimeoteshwa unabii, tangu leo mimi ni nabii, mimi ni masiha, mimi ni mfalme. Usanii mtupu. Nabii wa kweli kwanza hajitafuti mwenyewe. Nabii wa kweli hajitangazi mwenyewe. Nabii wa kweli anajua ugumu wa wito wake na utume wake, kwa kuwa kazi ya unabii sio kazi rahisi, kwani nabii wa kweli anafanya kazi ngumu ya kuwaeleza watu yale ambayo Mungu anataka wayasikie, sio yale ambayo watu wanapenda kuyasikiliza. Kwa mfano, nabii wa uongo akija hapa ataanza kuwaambieni ponda mali kufa kwaja. Nabii wa uongo atawaambieni zinaa inaruhusiwa, uchoga unaruhusiwa, sijui ulafi, wizi na nini vinaruhusiwa. Vitu vyote ambavyo ni kero kwa Mungu, nabii wa uongo atavibariki, atavitangaza, atavinadi. Sasa huyo nabii wa uongo ni kero na chukizo kwa Mungu. Nabii wa ukweli hukemea, warudi watu, waagiza watu Warudi katika njia ya ukweli, njia ya haki, njia ya uadilifu, njia ya unyofu. Habembelezi, harubuni, anasema ukweli kwa watu kama Mungu anavyotaka waambiwe. Basi ndugu zangu, ni watu wa zama zenye manabii wengi wa uongo. Tujifunze kusikiliza unabii wa kweli. Wanangu mtakaopata kipaimara, ninyi mmeanza safari yenu ya imani mlipobatizwa. Leo mnapokamilishwa katika neema ya ubatizo, mnatumwa mkawe manabii wa kweli, mkaujenge ufalme wa Mungu, mkautangaze ufalme wa Mungu, mkauishi ukweli wa Mungu. Tunawaombea na tunaasa mjitahidi na mnuie kushirikiana na Roho Mtakatifu mtakayempokea. Nanyi wazazi, wasimamizi na wana kanisa wenzao, shirikianeni nao katika kuujenga, kuutangaza na kushuhudia utawala wa Mungu. Utawala huo udhihirike ndani ya mioyo yenu, ndani ya familia zenu, ndani ya jumuiya zenu, ndani ya kanisa lenu na popote mnapojikuta mkiwajibika. Utawala wa Mungu udhihirike na nguvu ya Mungu nanyi.